Mkoa wa Dodoma umefanya mkutano wa wadau wa elimu ikiwa kilele cha jumla wadau wa elimu lililozinduliwa rasmi Machi 19. Mkutano huo umehudhuriwa na mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwenye ukumbi wa TAG Mipango jijini Dodoma. Lengo hasa la mkutano huo ni kujadili namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu mkoa wa Dodoma, pamoja na kuweka mikakati ya kuinua taaluma na ufaulu kimkoa, pamoja na kuzindua rasmi mpango mkakati wa elimu mkoa wa Dodoma. Waziri Mkuu ameipongeza Dodoma kwa kuandaa mkutano huo kwani unakwenda sambamba na sera ya elimu ya nchi.
Nampongeza kwa kuwa na maono ya kuandaa kikao hiki cha wadau wa elimu. Toka tumemaliza mitihani mwishoni mwa mwaka mpaka leo hii sijasikia mkoa wote umeitisha kikao kama hiki cha kujadili mwenendo wa elimu ili tuweze kuanza vizuri mwanzoni mwa mwaka. Ni Dodoma. Hongera sana. Hongera sana. Kwa ni maono mazuri ya kuamua kukusanya wadau wote pamoja na kutengeneza fursa ya kutoa mchango wa mawazo yao kwa yale walioona yamefanikiwa, lakini pia changamoto ambazo wamekabiliana nazo na kutoa mapendekezo ya namna nzuri ya kwenda kupata mafanikio zaidi.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema serikali ya awamu ya sita imefanya mambo mengi kwenye sekta ya elimu. Mkutano wa wadau wa elimu mkoa wa Dodoma umefuatia matukio kadhaa yaliyofanyika kwa juma zima, ikiwemo kukimbia mchaka mchaka kwa wanafunzi, uzinduzi wa bonanza la michezo, ugawaji wa mipira 1000 kwa shule za msingi za mkoa kutoka shirikisho la michezo nchini TFF. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Mkiwemo naona ameshatoka kwa kazi maalum, tunao wanahabari, wasanii wetu. Kwa leo hii tuna kwaya bora kabisa mkoani, kwaya iliyopigiwa debe kwamba inatosha na ina uwezo wa kutoa ujumbe kwenye sherehe yote ya kitaifa, na mimi nimewaona mnatosha, na tunapotosha na chenji na baki. Hongera sana kwaya yetu. Unajua sisi tukikaaga huku kiitifaki huwa hatuna nafasi ya haya yaliyotokea hapa, lakini nimeshindwa. Kilichonivuta ni sauti nzuri, sare na michezo ile. Niwapongeze walimu wenzetu kwa kutuandalia kwaya nzuri kabisa ambayo pia leo imetuburudisha. Lakini tuna wageni waalikwa ambao tumewaalika hapa ndani, mabibi na mabwana. Nirudie tena kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu viongozi na wadau wa elimu mkoani Dodoma, mimi nataka niungane na viongozi wa dini walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na ametuwezesha leo kukusanyika hapa kutoka maeneo mbalimbali kwenye mkoa huu kwa ajili ya tukio muhimu ambalo litaanza muda mfupi baada ya maelezo yangu. Tukio hili ni ule mjadala unaokwenda kujadili mafanikio na changamoto za elimu kwenye mkoa wetu, na mjadala huu pia unakwenda kutoa mwelekeo wa usimamizi wa elimu kwenye mkoa. Lakini mbili, nitumie nafasi hii bila mashaka yoyote wala hofu kumpongeza mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwa kazi nzuri anazofanya mkoani kwetu Dodoma, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, sisi serikalini tunamtegemea sana, tunajua ana uwezo mkubwa na ameendelea kusimamia majukumu ya makao makuu ya nchi kama mkuu wa mkoa. Hebu tumpongeze kwa kupigia makofi. Lakini pia nampongeza kwa kuwa na maono ya kuandaa kikao hiki cha wadau wa elimu. Toka tumemaliza mitihani mwishoni mwa mwaka mpaka leo hii sijasikia mkoa wote umeitisha kikao kama hiki cha kujadili mwenendo Wa elimu ili tuweze kuanza vizuri mwanzoni mwa mwaka. Ni Dodoma. Hongera sana. Hongera sana. Kwa hiyo ni maono mazuri ya kuamua kukusanya wadau wote pamoja na kutengeneza fursa ya kutoa mchango wa mawazo yao kwa yale walioona yamefanikiwa, lakini pia changamoto ambazo wamekabiliana nazo na kutoa mapendekezo ya namna mzuri ya kwenda kupata mafanikio zaidi. Hii ni fursa nzuri sana kwa kila aliyealikwa na kwa kila aliye kwenye ukumbi huu kuja kuzungumzia masuala muhimu ya maendeleo ya sekta ya elimu kwenye mkoa. Ndugu wadau wa elimu, sekta hii kwetu ni muhimu sana na ndiyo inayoleta ustawi wa jamii na hasa kwa maendeleo ya wananchi. Bila elimu hakuna maendeleo. Tusipoweka mjadala huu wa kuruhusu wadau kujadili masuala ya elimu, hatuwezi kuwa na mwelekeo. Kwa pongezi hizi, nipongeze pia na kamati ya maandalizi kwa kuratibu vizuri. Kichwani mwangu nilipotoka huko sikutarajia kukuta kundi kubwa kama hili lililoandaliwa vizuri. Nilidhani mkutano tunakutana na maafisa elimu basi na walimu wachache, lazima walimu wakuu kuja kujadili hapa, lakini nimefurahi sana kuona mchanganyiko wa idadi ya washiriki wa mkutano huu na wadau wakuu Chama cha Walimu Tanzania ukiwemo Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Mweka Hazina na viongozi wa chama wako hapa, wana mchango mkubwa kwenye sekta ya elimu.
Mgeni rasmi, kipekee kabisa nimshukuru Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya hasa katika sekta zote katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini leo tunasema katika sekta ya elimu tunamshukuru sana sana sana. Wimbo umeimba, lakini tutaeleza mafanikio ya mambo makubwa aliyoyafanya kwa miaka mitatu ambayo amekuwa madarakani. Na nichukue nafasi hii kumpongeza sana mbele yenu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan miaka mitatu katika nafasi ya kiongozi mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini akituacha tumeimarika sana katika sekta ya elimu. Tumpe maua yake mengi sana. Kazi aliyoifanya labda ilifanywa huko nyuma kwa miaka 20 au 30, ameifanya kwa miaka mitatu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kipekee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa kuja. Tunakushukuru sana. Mpeni maua yake mengi mengi mengi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuja kwako kunaipa heshima sana shughuli hii ambayo tunaifanya leo na kuipa uzito wa pekee. Nafahamu haikuwa rahisi kwa sababu ya ratiba ngumu, na sisi kwa namna moja au nyingine tulikuwa tuna viashiria vya kukata tamaa hivi hivi tutampata. Hasa jana nilipoona huko Ruangwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kuona huko na wananchi kwenye duka barabarani, nikasema sasa pigieni makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika wabunge kwa kweli, pamoja na nafasi yake kubwa, ni mbunge mzuri, maana tunamwona ameshuka mpaka kwa wananchi wa chini akishirikiana nao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatuonyesha mfano katika uongozi wako, tunakushukuru sana. Kwa nafasi yako kubwa ungeweza kusema natuma maagizo, naelekeza na wananchi, ukawaambia mimi nimeshapata nafasi ya uwaziri mkuu, lakini unaenda kutambua thamani yao. Si jambo la kawaida sana, lakini ni uongozi wa mfano. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kazi mbili tatu za kufanya ambazo zimeelezwa na MC wetu. Naomba nieleze lengo la kikao hiki cha wadau ambacho tunakifanya leo. Kama ambavyo katibu tawala alitangulia kusema kidogo kuwa mkoa wa Dodoma una historia ya nyuma sana kufanya vizuri kwenye elimu, lakini ukaja katikati ukayumba kidogo, ukawa na pwaya kidogo, haufanyi vizuri sana. Lakini maneno ya elimu ndio ufunguo wa maisha, bahari, yameshasemwa na kila mtu, na kila mtu sasa anajua umuhimu wa elimu. Lakini Miaka mitatu ya karibuni kumeanza kuwa pia na mabadiliko tena makubwa ya elimu Dodoma kuendelea kuimarika kwa kasi kidogo kidogo, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2022 Dodoma katika matokeo ya darasa la saba katika historia ya miaka 10 nyuma haijawahi kuingia hapo zaidi ya 10, ikaingia katika 10 bora. Wakati ule bado Wizara ya Elimu ilikuwa inatoa ile wa kwanza, wa mwisho, wa ngapi. Dodoma ikaingia katika 10 bora, tukajipongeza sana kwa darasa la saba. Lakini hapo hapo katika wilaya zake, wilaya ya Bahi pia ikaingia katika 10 bora kitaifa, tukawapongeza sana.